Hello mabibi na mabwana, karibu tena Rabaone Online College ambayo inaruka moja kwa moja kupitia Roads Online TV, na leo hii tunaenda kuangalia ni vifaa gani unaweza ukatumia ili kutengeneza kiwanda cha kutengeneza sabuni. Hichi ni kiwanda kidogo ambacho unaweza ukakitengeneza ukiwa ndani kwako au nyumbani kwako, na kiwanda hichi ni cha gharama ndogo tu ambacho unaweza ukatengeneza nyumbani kwako na tukaenda ukaanza kuzalisha ukiwepo nyumbani kwako. So twende tukaangalie vifaa, baadhi ya vifaa ambavyo tutakavyotumia ili kumiliki kiwanda hichi kidogo cha nyumbani kwako. Ndio kifaa cha kwanza ambacho tunatakiwa tuwe navyo, tunatakiwa tuwe na vitu kama pipa. Natakiwa tuwe na pipa, haijalishi ni pipa kiasi gani, iwe kubwa iwe ndogo, au diaba au ndoo kubwa, madumu. Hivyo ni vifaa ambavyo tunatakiwa tuwe navyo nyumbani ili tupate kuzalisha bidhaa zetu hizi za sabuni. Na hizi pipa zinatusaidia kwa kutengeneza mkorogo ule wa caustic solution pamoja na uji ule wa nini, uji wa sabuni. Kwa hiyo ndo inatakiwa tuwe na vifaa kama hivyo: pipa, diaba, ndoo kubwa pamoja na madumu, kwa sababu ya kutengenezea vitu kama hivyo. So kifaa chetu cha pili tunatakiwa tuwe na mwiko au msongeo au mti au kiubao ambacho kitakuwa kimechongwa vizuri, na hichi ni kwa niaba ya kukoroga au kuchanganya mkorogo ule wa caustic pamoja na mafuta. Huu haijalishi iwe ni mti wa aina gani, ili mradi umetengenezwa vizuri tu na upo vizuri, huo unastahili kuwa au kufanya nao kazi. Kifaa kingine ambacho tunatakiwa tuwe nacho, inatakiwa tuwe na kifaa kinachoitwa muhuri. Huu muhuri ni kwa baada umeshatengeneza sabuni yako, umeshakata sabuni yako, huu muhuri unagonga ili kuweka nini? Kuweka lebo kwenye sabuni yako, au kuweka lebo ambayo ukienda nazo sokoni kila mtu anajua hizi ni sabuni kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na muhuri. Tafadhali, ni vizuri sana kuwa na muhuri. Mpendwa mwanafunzi wangu au unayonifuatilia, inatakiwa uwe na muhuri, na hichi ni kitu cha maana wewe kuwa nacho. Kifaa chetu kingine tunachoenda kukiangalia hapa ni soap mold. Hii soap mold ni lazima uwe nayo na ni ya muhimu haswa. Soap mold ndo inao, ukisha koroga uji wako upo tayari, unamwaga kwenye soap mold. Na soap mold tutaenda kuangalia jinsi gani kila kifaa kitakavyoenda kutumika kazi yake huko mbele. Hapa bado nakupa tu vifaa ambavyo unatakiwa uandae ili uanze kuzalisha bidhaa hizi. Soap mold ni muhimu sana, maana hii ndo inachukua uji na ndo unaweka uji humo. Kisha itayarisha vizuri, unaweka uji humo. Kuna kazi yake hapo baadaye. Au cha tano tunachoenda kuangalia ni kifaa kinachoitwa kipi Kiingereza, na hichi kifaa ni muhimu haswa, maana hichi ndo kinatufanya sisi tupate usawa wa caustic yetu, imezidi au imepungua. Ni hichi kifaa kinaitwa hydrometer. Hasa hasa hichi ndo kuna somo muhimu zaidi tutakachoenda kudebate au kufafanua vizuri jinsi ya kuandaa caustic, jinsi ya kutengeneza caustic, maana hapo kwenye caustic ndo kuna ufundi wote wa sabuni. Kwa hiyo nitakuomba mwanafunzi wangu utulie na sisi, utulie na mimi mmoja, ujue jinsi gani hichi kifaa kinafanya kazi. Ni kifaa cha muhimu sana, na tutaenda kuangalia hatua baada ya hatua jinsi ya kuandaa caustic soda au caustic solution kupitia kifaa hichi cha hydrometer. Ni kifaa muhimu pia, unatakiwa ukinunue. Utajua kinauzwa wapi na utakipataje, vyote utajua hapo mbele. Kifaa kingine tunachotaka kukiangalia ni soft gears. Hizi soft gears ni kitu kama vitu vigumu ambavyo vinazuia kupitisha maji au kupitisha kemikali kuingia kwenye mikono. Hii soft gears ni gloves. Unaweza kununua gloves ambazo zipo madukani au maduka ya madawa, au unanunua gloves kwenye maduka ya kuuza vifaa, gloves hasa sasa zile ngumu, na zani unaziona zinavyopita kwenye screen yako. Hizo gloves ngumu unatakiwa uwe nazo ili kukulinda na majanga yote ambayo yanaweza kupatikana kwenye kiwanda chako, aidha iwe moto au caustic kukudondokea, maana ina muwasho.
Kwa hiyo vifaa kama hivi vinahitajika haswa na ni muhimu haswa kwenye kazi kama hii hapa. Kifaa kingine tutakachoenda kuangalia ni kamba. Hii kamba inaitwa boshipa. Hii kamba ndo inakata sabuni. Hii kamba boshipa ndo inakata sabuni, na kamba inapatikana madukani. Madukani kote hii kamba inapatikana na ndo inakata sabuni. Hii boshipa unaifunga vizuri, unakata kama ni mita 1, unaifunga vizuri, unaiandaa, alafu unaiwekea miti upande na upande ili kushikia, alafu unakata. Vyote hivi tutaenda kuviona hapo mbele, maana darasa hili limesheni vitu lukuki, na hapo mbele tutaenda kujua kila kifaa kinafanya kazije na kila kifaa maana yake hii hapa. Kila kifaa tutadetail vizuri hapo mbele. Hapa na kuweka sawa tu, uandae vitu kama hivi hapa ili umiliki kiwanda chako kidogo cha nyumbani kwako wewe kama wewe. Mpendwa mwanafunzi, nataka uangalie kwa makini vifaa vyote hivi hapa. So kifaa kingine tunachoenda kuangalia hivi ni vibao. Hivi vibao tayari vinakatwa kwa size ya miche, miche unayoitaka wewe, maana unataka miche mikubwa, unataka miche mirefu, unataka miche midogo, ndo hii miche ambao ni vibao hivi vinakatwa kwa size ya miche. Unaenda kwa fundi seremala unamwambia nikatie vibao vidogo vidogo vyenye urefu wa kadhaa na upana wa hivi na kina cha hivi. Vyote tutaenda kuviona hapo mbele. Unataka sabuni mche unatakiwa uweje na inatakiwa iweje. Kwa hiyo vifaa kama hivi au vibao kama hivi unaenda kwa fundi seremala anakutengenezea vibao vyako, aidha viwe 10 au vingapi, ni wewe utakavyohitaji, vya aina tofauti tofauti na vya ukubwa tofauti tofauti na urefu tofauti tofauti, ni wewe utakavyohitaji. Vifaa hivi vinapatikana tu na ni muhimu. Hata wewe mwenyewe kama una vifaa vile vya kukatia mbao unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako, lakini vizuri zaidi ni wewe upeleke kwa fundi seremala ili wakuwekee vizuri na wakupigie randa vizuri hasa. Vibao hivi vipo vya aina tofauti tofauti tu kama unavyoviona kwenye screen yako vinavyopita, na wewe pia unaweza ukatengeneza vya kwako vya design yako utakayoitaka wewe au utakavyohitaji wewe. Kifaa kingine ambacho unahitaji kuwa nacho, hichi sio kifaa, ni eneo haswa, eneo la uzalishaji, na hili ni eneo muhimu, maana kila kazi lazima iwe na eneo husika ambao mtu anaweza kukutafuta, anafika maskani kwako, maskani kwangu ni sehemu fulani na kiwanda changu kipo sehemu fulani. Hichi ni muhimu zaidi kuwa nacho, eneo ya kufanyia kazi ni muhimu sana kuwa nayo. So kila kazi inapoanza lazima iwe na vifaa vyake, na hivyo ni baadhi ya vifaa tu tumekutajia ili uandae na uwe navyo kwa karibu ili tuanze kazi yetu hii. Video zinazofuata ni jinsi ya kuandaa caustic na mambo mengine. Kaa chuoni kwetu hapa ndo kwanza tumeanza, ili ukatengeneze sabuni ya mche na mambo mengine yanayotolewa hapa kwenye chuo chetu. Karibu.